Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Comedy Mpya TV? Karibu kwenye YouTube channel yetu, lakini kumbuka tu ili mtu wa kwanza kupata video zetu, basi hakikisha kwamba umegusa subscribe button nyekundu chini ya video hii na pia umegusa alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata ujumbe pindi tutakapoposti video mpya kwenye YouTube channel yetu. Bana, siku ya leo nataka nikuelekeze ama nikupe njia rahisi na salama kabisa ya kuweza kutoa mimba. Hapa naongea zaidi na kina dada zetu pamoja na mama zetu ambayo wana hamu kubwa ya kutoa mimba. Bana, unaonaje kama leo hii ungekuwa miongoni mwa wale watu ambao wapo kwenye foleni kubwa ya kusubiri kumwona daktari au miongoni mwa wale waliolazwa hospitali? Hili ni swali tu ambalo nitahitaji jibu lake mwisho wa video hii hapa, na jibu hili utaweza kuniachia kwenye comment section hapo. Ni dhahiri kuwa afya ndiyo msingi wa mafanikio yako. Leo kupitia makala hii nitakushirikisha njia salama ya kutoa mimba. Katika maisha ya sasa, wanawake wengi hasa wenye umri kuanzia miaka 17 mpaka 35 wamekuwa wakijiingiza kwenye changamoto kubwa ya utoaji wa mimba, huku wakiwa na sababu kuu moja tu ya kwamba maisha ni magumu na hawajajipanga kulea watoto kwa wakati huo. Na linapokuja swala la utoaji wa mimba, huwa wasichana au wanawake wengi huanza kufikiria kuhusu njia salama ya utoaji wa mimba pasipo yeye kudhurika. Baada ya kuona kuna changamoto kubwa inayowakumba dada pamoja na mama zetu, nikaona ni vyema leo nikuwekea hadharani ile njia salama ya kutoa mimba ambayo haina madhara ya sasa wala ya baadaye. Bana, njia salama ya kutoa mimba ni kujifungua tu baada ya miezi 9 au punde mwanamke mjamzito anapohisi uchungu. Naam, na imani njia hii itakuwa imekunyong'onyesha sana rafiki yangu, kwani hukutarajia nitakupa njia kama hii kama nilivyokuahidi hapo awali. Kwa nini nimekupa njia hiyo? Ni kwa sababu ndio njia salama isiyokuwa na madhara ya sasa wala ya baadaye. Wanawake wengi wanafikiria kuwa kutoa mimba ndio suluhisho, huwa wanakosa maono ya muda mrefu baada ya mimba hiyo, kutokana na pale inapotokea amepata madhara yaliyotokana na utoaji wa mimba, ndio huanza kuhangaika huku na kule kutafuta msaada wa kitabibu. Inasikitisha sana inapofika hatua hata wale wale walio kwenye ndoa na ikatokea mke akapata ujauzito, huwa na fikra za kutoa kwa sababu zao binafsi. Inawezekana na mtoto mdogo au kuhofia hali ya uchumi walionayo kwa wakati huo. Na kwa nini nakushauri usitoe mimba na baada yake usubiri kujifungua baada ya miezi 9? Cha kwanza, upo katika hatari kubwa ya kupoteza damu nyingi sana. La pili, upo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya aina ya bakteria yanayofahamika kwa jina la sepsis kwenye via vya uzazi kutokana na mabaki ya damu baada ya wewe kufanya abortion. Lakini la tatu ni kwamba upo kwenye hatari kubwa ya kutopata ujauzito kwa wakati ujao. Na la nne na la mwisho, upo kwenye hatari kubwa ya kila utakapobeba ujauzito kutoka pasipo sababu yoyote. Hii kwa Kiingereza inafahamika kwa jina la miscarriage. Rafiki yangu, hayo ni baadhi tu ya madhara ya utoaji wa mimba inafahamika kama abortion. Hivyo hiyo sio njia salama kamwe. Nikutakie kila laheri, endelea kupigania afya yako, kuwa imara ili uendelee kuifurahia kesho yako. Lakini kumbuka kujiunga nasi hapa Comedy Mpya TV kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata ujumbe pindi tutakapopandisha video nyingine mpya kupitia YouTube channel yetu ya Comedy Mpya TV. Bye bye.